Kamwe tano za ndoa. Kamwe usimdhuru mkeo wala kuipoteza furaha yake, na hakuna kinachomdhuru zaidi kuliko kumdharau na kutokumthamini. Kamwe usichelewe kurudi nyumbani pasipo dharura na kutompa taarifa ya dharura yako. Usiutie dhiki moyo wake mpaka akapakumbuka kwa wazazi wake. Kamwe usimfokee mke wako kila wakati na mbele ya mtu mwingine. Ndiyo maana kimewekwa chumba ili kuficha aibu zenu. Kamwe usimfokee, usimgombeze wala kumshutumu kwa yasiyostahili kushutumiwa. Upendo hutoweka kwa shutuma za maonevu, usimuumize. Kamwe usihamishe hasira za kijiweni kuzileta kwa mkeo. Asikuulize, asikusemeshe wala asikuguse. Kumbuka kuwa kilichokukera hakikupi thawabu, lakini ukielewa vyema moyo wa mkeo na kuzithamini haki zake, kuna malipo mazuri kwa Mola wako. Usiache mbachao kwa msala upitao. Basi kwa leo naomba nishie hapa, ila usisahau kusubscribe page yangu ili upate kujifunza zaidi na zaidi. Asante na karibuni.